Ibada hiyo kubwa itaanza kuanzia Alhamisi hii hadi Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 11 za jioni, ni pale pale katika
Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano. Kumbuka kwamba matangazo mbalimbali yanaendelea kufika maeneo mbalimbali kupitia gari letu la matangazo kuelekea siku ya kesho ya ibada ya siku 4. Tumekutana hapa na gari la matangazo, labda tuzungumze nao kidogo namna ambavyo wamefikisha habari hizi njema za Injili, lakini pia juu ya kongamano kubwa kabisa ama ibada kubwa ambayo inatarajiwa kuanza siku ya kesho. Hapa nakutana na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongereni kwanza kabisa na kufikisha Injili.
Hongera na wewe pia.
Kwa mtazamaji anayekutazama, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Samson kutoka Mtomari.
Ndio.
Niko kwenye gari ya matangazo tangu Jumatatu. Jumatatu kuja mitaa ya Mbuguni, Maranuni, mjini,
Eh. Ndio.
tukazunguka kote airport, kila mahali tumezunguka.
Eh.
Kwa kweli tunashukuru Mungu, mapokezi ilikuwa nzuri.
Ndio.
Mungu ametubariki sana.
Na kwa leo Jumatano mmepita maeneo gani na maeneo gani?
Leo Jumatano tumeanzia Kia. Tumetoka mpaka huko juu Kia.
Ndio.
Tukarudi Kia. Tumeenda tena tumezunguka hii panaitwa King'ori.
Eh.
Tumezunguka King'ori yote mpaka kule juu. King'ori tumezunguka tukarudi tukapita nani Katiti hapo tukazunguka Katiti sokoni, tumetoka tumezunguka tena Katiti juu kule kuna sehemu moja huko juu tena Mlimani. Tumerudi na sasa tumefika hapo Usa, tumezunguka Ngarasero huko.
Ndio.
Tumetoka sasa tuko hapa ni Someli.
Ndio.
Hapa tunaelekea maeneo ya Poli. Tumezunguka Poli na Sehela.
Ndio.
Kutoka Sehela tutazunguka kushuka Singisi na baadaye tutaingia Tengerwa.
Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, kama nilivyokuambia kwamba ni kuelekea ibada kubwa siku ya kesho mpaka Jumapili, na tumekutana hapa na watu wa matangazo ambao wamepita maeneo mbalimbali. Labda tuzungumze na Karimu hapa atueleze mapokezi ya watu mbalimbali kuelekea katika ibada ya siku 4. Bwana Yesu asifiwe Karimu.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu, Yesu asifiwe.
Amina, poleni na hongereni kwa taarifa hizi ambazo mmekuwa mkizifikisha maeneo mbalimbali kupitia gari la matangazo. Leo mmepita wapi na wapi, lakini pia mapokezi ya watu juu ya ibada hii kubwa kabisa ya ubomozi wa nyayo na nyota za familia.
Upande wa mashariki kwa kweli tumepita sehemu nyingi. Tumefikaje itakuwa Kipengere. Ni sehemu nyingi. Tumeanzia Kia, tumeenda King'ori, baadaye tumekuja Kikatiti na maeneo yake, tumeenda Maroroni pale na maeneo yake, tumekuja Mji Mpya na Imbaseni, lakini pia tumekuja Usa Ngarasero huku mpaka sasa tuko hapa Someli kuelekea Poli na Singisi na viunga vyake, baadaye tumalizie Tengeru.
Ndio. Ndio. Eh. Mapokezi ya watu, karimu yako vipi kuelekea ibada hii kubwa?
Kwa kweli watu wana hamasa kubwa sana, wanatamani kwamba wangekuwa na remote wakimbize masaa siku ifike kesho mapema. Ndio.
Asante sana. Unataka kumwambia nini mtazamaji ambaye hakupata taarifa hizi, lakini kupitia video hii sasa amejua kwamba kutakuwa na ibada kubwa ya siku 4?
Asipange kukosa, awahi tu ibadani kesho mapema saa 4, alafu Mungu wa mbinguni atamwonekania.
Asante sana.
Amina.